Pili mwenzetu chako ndani we, nenda ujenge kibanda kwetu. Pole pole, nisamehe kaka, kwa bahati mbaya.
Pole. Najua kweli ajali haina kinga, lakini kwani ni kipofu kama mimi?
Hapana, mimi si kipofu kaka, lakini unajua pia sisi twakafilika, tuna macho kweli, lakini twakafilika pia.
Mimi najua sisi ndio wenye shida, Mungu ametunyima nuru tu. Kumbe mpaka nyinyi wenye nuru zenu za macho.
Samahani sana. Samahani, sikujua, sikukuona, haikuwa dhamira.
Haina shida. Ah, sawa, haina shida. Mimi najua hii hadhi yangu bana yastahili mambo haya.
Hapana kaka, sio mambo ya hadhi.
Kwa hiyo kama kuna kinyesi cha mtoto ndani pia umekiacha, weza kuja tu kanirushie.
Haina shida, nisamehe, samahani.
Ah, mimi nishakusamehe kitambo. Hebu nionyeshe njia niende zangu.
Asubiri basi, hapa una mchanga kidogo nikutoe.
Dada mstaarabu.
Sala.
Mume wangu,
Kiendelea nini hapa? Eh, mke wangu. Nani huyu? Huyu kwa mtaa huyu.
nimemwagia maji bahati mbaya mume wangu, haikuwa dhamira.
Bahati mbaya unanichiti.
Ilikuwa bahati
Unanichiti?
We kaka,
kuchiti mume wangu, bahati mbaya.
Nini?
ngoja hebu kuwa mpole.
Unasema nini wewe?
Sasa mbona wamlaumu mke wako, amefanya nini?
Wewe ni kama anakuseusa mapaja hadharani hapa mbele za watu.
Hapana mume wangu.
Ah, mapaja tena ya nani
Eh?
Nilikuwa namfuta mchanga mume wangu.
hayo? Yamshika nani mapaja?
Unanichiti mimi mume wako?
Hapana mume wangu.
Na kunyima kitu gani mimi mume wako mimi? Na kunyima kitu gani mimi?
Samehe mume wangu. Nilikuwa namfuta maji mume wangu.
Je, kamilika mimi? Hapo natembea na vipofu yani.
Ah.
Hapana, sitembei naye mume wangu.
Angalia kaka.
Unasema nini wewe? Sasa? Wewe unaongea kitu gani?
Usifanye hivyo.
Tulia.
Usifanye hivyo, sidhani kama uko na ubaya huyu bro.
Hayakuhusu, hayakuhusu. Hayakuhusu. Ingia ndani. Ndani ndani hapa.
Wewe sidhani kama uko na ubaya, mwache wewe, mwache, mwache, mwache.
Wewe, hayakuhusu nimekwambia toka hapo. Toka hapo.
Mwache. Ila ninavyokuona unaonyesha uko na wivu wewe.
Wivu kitu gani? Wewe ananizalisha hapa hadharani. Ona. Ona kwa shida.
Bro. Kwenda kwani?
Ondokeni. Tokeni hapa. Mbavu.
Oh, hapa. Alikuwa napi kwani kaka?
Mimi nilikuwa naenda kwangu.
Watumishi wenu wakoje na mtu bwana.
Oh, twende nikupeleke basi.
Mabalaa kabisa yani. Wanawake wengine sijui yani wakoje. Yaani mwanamke unamuoa, unamtolea mahari, mwisho wa siku anakufanyia madharau. Tena hadharani, hadharani. Na hasira kweli yani. Wewe mama mtu.
Sasa bro, hapo nimeendaje mpaka ikawa vile na naona mwanamke ndo mwenye makosa pale.
Ah, mimi hata sijui, mimi nimeona kupigwa tu naambiwa sijui mfumanizi, sijui nimeguswa mapaja, yani mimi nashindwa kabisa yani.
Pole bro.
Ah, tafanyaje na ni hali yangu hii, wajua sisi vipofu hatuthaminiwi sana. Yaani kila utakachofanya ni makosa.
Asema hivyo.
Nakwambia yani tumetengwa.
Poa bro, wale wafikiria sana ukaona kama umetengwa nini. Hata mimi usinione hivi pia na kila zangu.
Mimi hali hii sioni kama nitafanikiwa. Sasa kama macho yenyewe yampofuka nitaonaje kufanikiwa?
Lakini bro, hapa niko picha naona bora nikuache mimi naenda hivi mawindo yangu. Na kusema koko tena bindo yangu pia nimeliacha pale pale nyuma.
Sasa hapa uliponiacha ni mbali na nyumbani.
Hata sio mbali.
Njia ni ipi?
Wewe nenda na hii basi.
Hakuna mawe labda miti njiani?
Hakuna, hii njia safi kabisa hii.
Ah, asante kaka. Waitwa nani mwenzangu?
Hapo mimi naitwa Zinga.
Ah, sawa, sitaki kusahau.
Ah.
Asante.
Hamna, lakini usifikirie sana bro.
Sawa sawa kaka.
Yeah, nimekuwa kipofu, kipofu mimi, yeah. Nimekuwa kipofu mimi, yeah. Kipofu mimi, yeah. Nimekuwa kipofu siamini, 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 mimi kipofu, mimi kipofu, mimi kipofu.
Sarako ananichukia, eh. Sarako ananichukia, eh.
Ah, mke wangu huyo. Sauti ya kinanda intoka India hayo wasala.
Wewe, simama hapo hapo. Simama hapo hapo.
Sasa mbona nisimame huku mke wangu na ni kwangu hapa?
Wewe mwenyewe mbona unkuja unloa hivi, untoka wapi wewe mwenyewe?
Ah, majanga tu mke wangu.
Ah, wewe mwenyewe niondokee, maana wewe hali si hali.
Sasa nitakuondokeaje na hapa ni kwangu?
Simama hapo hapo nakwambia.
Wengine bwana hatari. Mali kwako.
Chukua hicho kindoo uende ukaoge huko. Mahali kwako, mahali kwako nini? Yaani wenzangu mimi hapa wanaume mimi nilikuwa wapi sijui. Wewe mwanaume ama kirozo hapa.
Basi dharau huyo jamani.
Kunuka kunkuja.
Ah.
Nakwambia chukua hicho kindoo ukachote maji huko nyuma Kaoge ukome mwenyewe.
Sasa wewe umekuja kindoo umekirusha, sasa nakionaje mimi?
Basi utajua mwenyewe venye utakiona. Nakwambia ulinisinya mpaka sijui nikufanyeje. Ah, ha? Sawa.
Mwenyezi Mungu, hebu niepushie hili jini jamani. Ah. Sasa hilo kopo liko wapi? Ah.
Mwanzo ufanya vizuri kuja mapema, maana nakuwa nakusubiri uje ukae na nyumba niende zangu nikatembee.
Nilimpenda hakupendeka, ndugu jamaa wote wamekwenda, ananipa maumivu, upendo ameupoteza, eti kisa mikilema, tena sioni, mi kipofu, mi kipofu, mi kipofu mimi, oh,
Mwanangu amuonaje?
yeah.
Kofu yupi yani? Hapa mtaani labda.
Yule kule kwa yule mama mwenye akaa pale hivi.
Ah, nishampata bro. Yaani unajua nilipita hapo kwake. Lakini nilimkuta mazingira pale nyumbani jinsi wanavyoishi. Yaani mimi nilikuwa naingia tu hivi. Lakini tayari ile hama kina kujua kwa binadamu yani nikamkuta yule mshikaji anapata tabu na yule mke wake.
Ah, kusema kweli apata shida sana. Yaani mke wake damtesa sana. Ukikutana yaani mimi nilimchukia yani pale kiasi cha kwamba nikimuona hata tamani kutema mate.
Unajua yaani jana nilifika tu pale yule jamaa anavyoambiwa yani sawa sawa, sijui alikuwa huyo kipofu alikuwa amemuuliza vipi yule mke wake.
Ah, yule mke wake.
Yaani mwanangu, yani kitu alichomjibu sikuamini.
Kwa nasubiri mnitaje tu. Yaani nyinyi mwaenda wapi nyinyi? Yaani mko